Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Ni miaka 40 sasa baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya HIV kunakiliwa humu nchini. Kwa miaka kumekuwa na hofu na jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, ila kwa sasa kufuatia uvumbuzi umesaidia nchi katika kupiga hatua muhimu katika safari ya kuangamiza janga la ukimwi.
40 years down the line, we have a clear understanding of what this virus is about, what we can do about it, and we have seen systems built, interventions put in place, and people are living with HIV and able to participate in economic activities.
Wagonjwa wa virusi vya ukimwi kwa sasa wanapata dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo pamoja na huduma zingine za matibabu.
Hasa yeye jambo lake kwangu ilikuwa tu, unakumbuka nikiwa mgonjwa ukiwa mdogo? Nikamwambia ati eh. Na nikamwambia ni ugonjwa wa sukari, ati eh. Hiyo ilikuwa ni ugonjwa. Sasa kama umepata hii usiwe na wasiwasi. Sasa ni group pia inapatia watu courage. Sasa unajua ukikaa na wenzako uone hata kama ulikuwa umedhoofika na uone mwenzako amenenepa, so utasema ai, na mbona mimi nakaa hivi na huyu naye amekaa hivi? Sasa utajaribu ujue ni siri gani anatumia ama anameza madawa kiasi gani ama amejilinda kiaje.
Takwimu za Nascop zinaonyesha kuwa watu milioni 1.3 wanatumia tembe za ARV, huku taifa likiwa limepiga hatua ya kupunguza vifo kutokana na virusi hivyo kwa asilimia 68.
Earlier, we used to have the three drugs separately. Right now, it is just one pill. Then the three drugs were even taken maybe twice a day. Right now, you take it just once a day. So that is how we have moved, trying to make taking the drugs as simple as possible.
Licha ya juhudi za serikali katika kudhibiti maambukizi haya, idadi ya maambukizi miongoni mwa vijana inazidi kuongezeka.
Another indicator that we are also struggling with is the new infections among adolescents and young persons, which stands at 43%, higher than the national that is at 41%. Last year, we were at 43%. This year, we are at 42.3%. Last year, we were at 43. So we have slightly improved, but we are not yet there. We are talking about our children, the young girls and boys. They are getting infected. Do they know what HIV is? Have we penetrated the community? Na tujue ya kwamba kweli kila mtu anaelewa mambo na HIV. Do their parents know that we are struggling with triple threat?
The young people are the ones who get children. So when you have infections in a younger generation, then the mother-child transmission cycle will continue, and you can't break that generation of new infections. So we are very keen when we see that the rate in young people is still a concern, we must talk about it because that's the only way to cut off the continuous generation recycling of HIV.
Wakati imepungua overall kwa Busia County, vijana maambukizi inakwenda juu. Kwa hivyo tunataka kuambia vijana wetu kama mchukue hatua za tahadhari ili tusiweze kuambukizana magonjwa ya HIV kama vile inavyoonekana sasa kwamba trend inaenda juu. Na sote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunajichunga na tunachunga wale ambao tunaishi na wao pamoja na wale ambao tunawatu.
Katika juhudi za kupunguza maambukizi ya kutoka kwa mama hadi mtoto, akina mama wajawazito wamehimizwa kupima ili kujua hali yao mara kwa mara na kuruhusu utambuzi wa mapema na kuanza kupokea matibabu ya HIV ambayo inaweza kuzuia maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto.
Maambukizi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto bado iko juu. Na tunajua kwamba tuko na ART, ART ambayo inafanya kazi vizuri. Kama mama mjamzito atajulikana mapema kwamba ako na HIV na anzishe dawa mapema, watoto hawatapata virusi.
Hata hivyo, dhulma za kijinsia na ukeketaji zimetajwa kuwa miongoni mwa visa vinavyochangia kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya HIV.
Sikianga msichana anatolewa akiwa mchanga, anafichwa, anaenda, then unasikia amepata mashida. Tafadhalini, wacha tukae pamoja na mambo ya FGM tujaribu kabisa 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 kuachana nayo.
Na ile kitu hata mbaya ni ya kwamba hiyo FGM inafanywa na ile njia ya kizamani ambaye inaweza kufanya wengine waambukizwe ukimwi.
Wito umetolewa kwa wananchi kukumbatia njia za kuzuia maambukizi ya virusi hivyo.
Also tell them and advise them on where they can be able to get brands like Kiss Condom so that they can do safe practice of sex.
It is important for communities to take the leading front. If human rights are at the epicenter, communities take the lead, and institutional frameworks, the government puts up relevant health systems, health structures, and infrastructures that can work around supporting this mutual entity. We can work around eradicating HIV and AIDS as a pandemic.
Licha ya juhudi za kudhibiti kuenea kwa HIV ifikapo mwaka 2030, swala la udhamini linazidi kuwa changamoto. Washikadau katika sekta ya afya wakisema huenda uhaba wa udhamini ukaathiri zaidi hali ilivyo kufuatia mabadiliko katika uongozi nchini Marekani ambayo ni wadhamini wakuu wa dawa za kudhibiti virusi hivyo.
And I'm seeing this as one case that is going to derail our process if we are not careful.
It is time we had honest conversation on self-reliance and charting the path to a sustainable HIV response.